Naam, moja kwa moja basi karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam. Niruhusu basi tuanzie eneo lipi? Tuanzie eneo la Muthini Machakos. Muthini Machakos, unajua jana ilikuwa ni holiday eh? Kwa hivyo basi watu wakawa wanajivinjari wametulia pale nyumbani Madaraka Day eh? Mwingine anasema Makadara, hapana, Madaraka Day. Naam, kuna kisa kimoja ambapo jamaa mmoja katika kijiji hiki amejikuta katika wakati mgumu kutokana na tamaa ya mkewe. Kila siku mama huyo hutaka nguo mpya, simu ya kisasa na matembezi ya kifahari, huku akipuuza hali ya kifedha ya familia. Na haswa jana ilikuwa ni holiday, sasa anataka apelekwe out, sijui anunuliwe simu mpya, sijui anasema hii nyumba tunahitaji kubadilisha, hizi viti tubadilishe, kila kitu. Yani wewe ai, jamaa akaangalia akasema nimekushia hii imetosha, imefika mwisho. Mumewe amekuwa akihangaika kutafuta riziki, lakini mahitaji ya mkewe hayaishi. Hata baada ya kununuliwa vitu mbalimbali bado hulalamika kuwa hana vya kutosha. Ushaiona ati anasema mama siku ya sherehe fulani anasema sina nguo ya kuvaa. Ai, kina dada. Ai, hata uangalii mapato ya mume wako. Haya, kitafakari juu ya hayo tafadhali, angalia mapato. Ukitisha pia usimsukume sana kwa ukuta bana, unataka konde afe alafu ndio furahi. Haya, utaolewa tena eh? Shindwe. Haya na nikitoka kule basi, mpendwa msikilizaji, nikavuka mpaka Narok. Kule Narok mjini kuna kisa cha kustaajabisha hapa, ambapo kuna mrembo mmoja wa hapa alimtambulisha sponsor wake kama mjomba mpenziwe alipoingia hoteli walipokuwa ghafla. Inasemekana kwamba kipusa huyo na buda huyo walikuwa wakijivinjari hotelini demu huyo alipomuona Jombi akielekea ndani ya hoteli. Wanasema siku ya nyani kushikwa miti yote huteleza. Mara moja anasema hivi, nilimtaka mzee akubali nimtambulishe kama mjomba wangu, naye akakubali mara moja, akihofia kukabiliwa vilivyo. Demu huyo aliwasimulia mashogake. Yaani anasema unajua, ilibidi nimwombe huyo mzee na akakubali. So mpenzi wake alipofika anamwambia huyu ni mjomba wangu. Mjomba wako? Okay. Haya, semi kitu. Mbona hujai mtambulisha kwangu? Haya. Siku ya nyani kushikwa. Haya. Please just be faithful. Haya. Hayo ambayo unajaribu kuficha siku moja itajulikana tu. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka wapi? Mpaka eneo la Malunguni, oh, Mulunguni kule Kilifi. Mlunguni Kilifi, kuna buda mmoja kijijini hapa aliwacha waumini vinywa wazi alipoingia ghafla kanisani akiwa amebeba zana za uchawi. Waumini walishangazwa zaidi kumuona buda huyo akitembea kwa ujasiri huku akishikilia waziwazi vifaa vilivyojulikana na vilivyojumuisha tunguri, hirizi, vyungu, mafumba na ya wanyama, vitambaa vyekundu na vyeusi na kadhalika. Yaani amekuja nazo kanisani. Huyu kwani haogopi? Alifululiza hadi mbele ya madhabahu na kumkabidhi pasta aliyekuwa akiendeleza ibada vifaa hivyo kabla ya kumrai ampe kipaza sauti. Punde tu alipokabidhiwa kipaza sauti hicho, buda huyo alifunguka. Pasta, nimefika hapa kanisani kuitua mizigo yangu yote hapa. Kwa hivyo amekuja pale, watu walifikiria kwani amekuja uchawi. Alikuwa amekuja kutafuta maombi. Unajua hata watu ambao huwa mnaenda kwa waganga, hata waganga wenyewe wanafika mahali wanalemewa. Hata huyu alikuwa amelemewa, akaona suluhisho la pekee ni kwenda kanisani, na akaenda akapokea msaada kanisani. I wish watu wote waovu wangefika mahali wageuke tu, wamgeukie Kristo, singekuwa vizuri. Huyu alikuja kanisani kutafuta msaada. Nashukuru Mungu eh. Haya, hatua nzuri hiyo. Haya, naam, nikitoka kule basi nikiwa bado Kilifi tu, nikafika eneo la Palakumi, eneo la Palakumi kule Kilifi, ambapo kuna mganga tajika kijijini hapa. Hivi majuzi aligutuka na kuchomoka kutoka kilindini kilingeni kwake baada ya kugundua kwamba mteja aliyefika kutafuta usaidizi wa kumaliza ex wake alikuwa mpenziwe wa zamani. Kwa hivyo, je, anataka kumaliza ex wake, so labda ni wewe mmoja wao. Yaani mtu amekuja hapa anasema nataka kumaliza ex wangu. Akienda kwa mganga anagundua huyo mganga ndio ex. Na yeye anataka, unajua mara kwanza alikuwa ameangalia kando. Fanya tu sia, utasema nini mwanangu? Nikusaidieje? Wangwana wanasema vipi? Kuangalia akagundua kumbe ni yule ex wake, nataka kummaliza. Sasa akiwa ni wewe, nakwambia hata waganga alitoka mbio. Akajua hapa ni kubaya. Sasa hata waganga wanatoroka. Sasa wewe unaenda kwao unataka msaada, watakusaidia nini? Nimalizie basi wapi? Nimalizie eneo la Ndungamano kule Nyeri. Ndungamano kule Nyeri, Jombi mmoja alipata hasara kubwa pamoja na aibu baada ya kujaribu kujionyesha mbele ya marafiki zake baada ya kukopa pesa nyingi za sherehe. Hata hivyo, mambo hayakuenda kama alivyotarajia, kwani wageni wachache walihudhuria hafla hiyo na baadaye wadeni walianza kumfuata wakitaka fedha zao, huku biashara yake ikidorora. Yaani unakopa tu pesa kufurahisha watu, Alafu mwisho wake utalipa peke yako. Enda ukope, yes, kopa tu. Ha, vile ulikopa peke yako utalipa peke yako. Acha kuingiza watu kwa madeni ya kwako. Madeni lazima ukope. Ati ufurahishe watu. My friend, haya, semi kitu. Ni katika Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo, naposema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi, au sio? Naam, napomalizia pale, asante sana. Make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Mungu akutende wema. Bye bye.